Dakika 90 zimekamilika, goli 3 dhidi ya Mtibwa Sugar. Mtibwa ambao wanapoteza goli la tatu. Nianze mwanzo. Mwalimu Yanga, dakika 90 zimekamilika. Dakika 90 ambazo Dar es Salaam Young Africans amefanikiwa kufunga goli 3. Kwanza wewe kama shabiki wa Yanga, dakika 90 hizi unaweza kuzungumzia?
Nataka kuambia kitu kimoja, fisi ambaye alizoea kula mizoga na kula vitu vya ovyo ovyo, ukimpa nyama afai. Hawa Mtibwa tuliwaambia tutakuja kunywa juisi za miwa, ndio ile pale. Kitu kimoja nataka muelewe nyinyi ndugu zangu wa Tanzania. Hii Yanga ya msimu huu ni Yanga ya kabingwa. Sisi tunafanya mazoezi ya kabingwa, tunajiandaa kabingwa Jumamosi, watu wamejichanganya Mtibwa, wamepigwa za kutosha. Kwa timu yoyote katika msimu huu, ukichanganya kwa Yanga ya kabingwa, ambao bingwa mtarajia. Na nyie timu ndogo ndogo nyie, sijui Simba, sijui Azam, sijui Mtibwa, ambao mnachipukia. Mkutana na Yanga ya msimu huu, mtakufa. Ile ndo Aziz KI, Messi mweusi, Lapuga, mguu wa kushoto pesa, mguu wa dhahabu. Ndio pale kaonyesha thamani. Msimu uliopita hao ndugu zetu walikuwa wanamtaka huyu. Yanga GSM akasema namleta hii. Kwa jambo lingine nataka niambie ndugu zangu, jana mmeona mkataba mkubwa kuliko mkataba wote katika duniani. GSM ameweka pesa 1.5 billion kwa mwaka mzima. Sio umeelewa? Yaani GSM kwa sifa zake wamesema ndani ya mwaka mzima Yanga atapata 1.5 billion. Kwa mfano, wakasema nazalisha jezi moja tu ya mwalimu kama shabiki. Wakilipa jezi moja tu hii, maana yake Yanga anapata 1.5 billion. Sio umeelewa? Kwa msimu uliopita, Yanga hii ambayo nimesema msimu uliopita, GSM hajaweka pesa. Simba akapigwa nje ndani kama ngoma. Msimu uliopita GSM hajaweka pesa, akamleta mzee baba Bernard Morrison. Msimu uliopita GSM hajaweka pesa, kachukua ubingwa makombe matatu. Msimu uliopita GSM hajaweka pesa, kamleta Fundi Brigimana kutoka Newcastle. GSM hakuweka pesa, Yanga ndio ile imeingia klabu bingwa. Kwa Yanga ya msimu huu ya klabu bingwa, timu yoyote ambayo atakutana naye atapigwa kama ngoma. Timu ambayo
Fiston
no. Mwite Fiston Kayala Mayele sniper.
Mayele Pele
Sema sniper.
Sniper. Wewe unasema sniper. Leo amefunga lakini ameonekana hayuko kwenye ubora wake ule ambao wana Yanga wengi wameuzoea. Fiston Moses Phiri anaongoza naye ana goli 3, lakini aliyoko juu yao kati ya Fiston Mayele na Moses Phiri ni Laurent Lusajo wa Namungo. Inaonekana ndio moto wa Mayele umekata ama,
Wanataka waelewe msimu uliopita ambaye alikuwa anaongoza kwa magoli alikuwa huyo huyo Lusajo. Baadaye kafika mechi 10 akashia goli 10, mwanaume akaendelea. Unashindwa kuelewa. Kwa Mayele wanamkamia. Pamoja na kumkamia anaonesha magoli jinsi anayofunga. Huyo mwingine anasema Moses Phiri, niambie goli gani ambaye amefunga goli ya skills. Yaani goli ambayo unasema hili goli ni kweli goli ambayo ametumia juhudi binafsi. Ukiacha mechi na KMC ambayo ilitoka sare, goli gani alifunga? Mangine hata mwanangu anza kufunga unaweza kusema goli. Striker katika nchi hii, katika barani ya Afrika ambaye amebaki katika msimu huu na katika dunia hii ni Fiston Kalala Mayele. Magoli ambayo anapiga duniani hayafungwi. Sio unaelewa?
lakini wao wamefunga goli tikitaka la tikitaka. Moses Phiri amefunga goli la tikitaka kwenye mchezo uliopita,
Umeshinda kuelewa. Ile sio tik taka. Hii inaitwa hand tik taka. Kuna acrobatic tik taka, kuna psycho acrobatic tik taka. Ile amepigaje? Kitaka ni hivi. Kumbuka mechi na Azam, tik taka ambayo amepigwa na Mayele. Kumbuka mechi ya biashara zile inaitwa tik taka. Zile sio tik taka brother. Wewe tik taka unajua wewe?
lakini wao wanasema wanafunga magoli ya kafu tu.
Umeshinda kuelewa. Hao wanafunga magoli ya kafu ndugu yangu. Kafu amepeka nani? Nani amepesa bati kwenda kafu? Kama sio Yanga. Kwa sababu sio bingwa ngao jamii, sio bingwa FA, sio bingwa Mapinduzi, sio bingwa yote. Ameenda kule kwa niaba ya kafu. Kule ameenda kwa viti maalum. Kwa maana yake kusema magoli yale, magoli ambayo tunasema yale magoli sio ya kafu. Magoli ya kafu yanafungwa na Yanga ambao ndio bingwa mtetezi ambao wa ligi kuu, ndio bingwa mtarajiwa wa klabu bingwa. Magoli ndio yanafungwa yale. Mimi nakwambia hii Yanga imetoka jana Sudani. Imecheza kule Sudani imemtia mtu goli 4. Jumamosi tutakuwa hapa brother, Yanga amecheza na Zalan Sudani goli 4.
Sudani ya wapi? Sudani?
Sudani.
Sudani ya wapi?
Sudani mzee baba ya Juba.
Sudani ya Temeke au?
Sudani ya Juba. Sudani ya Juba. Kwani wanatoka Zalama wanatoka wapi? Zalama wanatoka wapi? Zalama wanatoka wapi?
Sudani.
Sudani ya wapi?
Sudani ya Kusini.
Sudani ya Kusini mji gani? Mji mkubwa ni Juba. Yanga alicheza Juba kati ya goli 4, amekuja jana hapa na leo amecheza tena ametia goli 3. Jumamosi atapigwa kama ngoma, inaitwa kufuru, inaitwa Pila Encyclopedia. Jumamosi itapigwa mzee baba. Ukitaka master tackling utapata katika yani Kibagala. Ukitaka mzee udambu udambu kwa Morrison, hiyo siku ya Jumamosi mzee baba. Usikose, si unanielewa mzee baba?
Asante sana.
Kunguru mweusi hatagi mayai meupe Jumamosi hiyo.